Naitwa Reverend Joyce, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nashukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu, ubali huu, ninasema yeye ndiye Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tumekuwa na ibada nzuri, sherehe nzuri mahala pale. Nataka kushukuru wote waliohudhuria. Kuna wale walihudhuria na njia ya simu, our coordinator, na washukuru sana mpaka chairlady waliweza, hata kama hawakuenda, walihakikisha wametuma kitu ya kupatiana mahala pale. Kwa hivyo pahala pale tumeheshimika sana, na hata wadada wetu wakawa na wimbo na tukashukuru sana, tuliimba kwa pamoja, tulirepresent AGD Elementaita vizuri. Bwana apewe sifa. Tuliakilisha vizuri. Bwana wabariki sana sana waliojitolea na njia ya struggle kubwa kufika mahala pale. Hata our Archbishop mama alikuja akaniambia, lazima kanisa lako lichukuliwe picha na bishop yule, kwa sababu wamejikaza kuja mahala pale, kanisa hilo litambuliwe. Mlichukuliwa picha, tutaiweka kwa mtandao wetu, iwe mahala hapo muwe mkionekana kila wakati. Hata wimbo na wapasta na kuomba tuwekee zetu mahala pale, kwa sababu tuliakilisha kanisa letu vizuri. Mungu azidi kuwabariki, kama vile dada alisema, tuzidi kushirikiana kwa yeyote mambo yatakao kwa yale mambo yote inashirikiana, tutashirikiana nayo. Kwa hivyo mahala pale mmeheshimika kama kanisa la AGD Deliverance Church. Our mom Bishop, sasa tunashukuru sana, ni kwa sababu mama yetu pia, mama amenisimamia my ordination kama pastor, kama reverend, sasa ni bishop. Hata nami ninasikia vizuri sana kwa sababu nikienda ama nikiendea mama yangu huo na hiyo title ama mamlaka yale Mungu amempatia, hakika hata nami yatanimwagikia kiasi. Bwana apewe sifa. Naona mlitambua, mliona wingi ya wadada mabishops walikuwa wamevaa gauni yote. Tutiorera mwathani roho ya tumia. Tupigie Bwana makofi mazuri. Wamama wameanguka, wamama Mungu anawatumia, na hakika hiyo ibada, kwa sababu mama ndio alikuwa anawekwa wakfu. Mabishop wote wa Nakuru walikuwa mahala pale, wale walipatikana siku hiyo. Kwa hivyo kuna mwondoko wa kufanyia Mungu kazi. Yule tu atakata kauli nzuri na ili amfanyie Mungu kazi, pamoja na bishops wa wazee, watumishi walikuwa kwa wengi mahala pale. Kwa hivyo kila mtu usikie ya kwamba utaweka bidii kumtumikia Bwana, kwa sababu neno lilikuwa nasema ya kwamba ni Mungu huwa anachagua. Hata wakati ule ni confirmation tu, kwa sababu tayari Mungu alikuwa amemchagua kama bishop. Sasa ilikuwa tu ceremony ya kuona vile Mungu amefanya. Kama Mungu hapo amekuwa wa kwanza kumchagua, lile jambo halingetimia. Lakini lilianza asubuhi, tukaenda kwake, gari zikafanyiwa madecoration, kila kitu, na tukaanza msafara pale Heshima, na tukaenda mpaka kwa church. Kwa hivyo Mungu anaendelea kutenda mambo mazuri na watu wake katika jina la Yesu. Kama vile dada yetu alisema, mahala pale hatuangalii majina ya hizi dini. Hii ni kama nyumba tu vile inaambiwa kwa Njoroge, kwa Kamau, kwa nani. Mahala pale tulikuwa interdenomination. All the whole of that mabishop ni kanisa, makanisa mbalimbali. Lakini hapo nani alisikia akisema mimi ni tunataka hii kanisa ama tunafanyia hii? Kulikuwa au Peke yao, ni watu wamemtambua Jehova peke yao. Hakukuwa lugha ingine. Lugha ni twende Sayuni, twende, kama vile mwimbaji aliimba. Mimi na kanisa yangu AGD, mwingine na yake na mwingine na yake. Haikuwa na nafasi, ilikuwa tu tunatambua ya kwamba ni mmoja wetu Mungu amemuweka mahala pa juu, nasi tushangilie, kwa sababu siku yako na wewe itafika na wewe ushangiliwe katika jina la Yesu. Kwa sababu masaa yetu imeenda sana na ni vizuri, kuna mambo kadhaa ningetaka kuambia ama kuyatangaza. Ni kwa sababu sasa tunaelekea mwezi wetu wa April, wakati Mwokozi wetu tunavyojua mateso aliyoyapitia mpaka kuzaliwa kwa wokovu tunayojivunia siku ya leo. Na kwa hivyo katika hiyo hali watu wote wanajua ya kwamba kuna meza ya Bwana. Na kwa hivyo nataka kutangaza mambo kadhaa yale yataweza kutimia kwa mapenzi yake Bwana, ni kwa sababu ya kazi yake iliyoko mbele zetu. Hilo jambo la Wamam Bishop ilikuwa imenipeleka mbio sana, pia kwa sababu hao mambo yote ilikuwa inachukua siku baada ya nyingine. Na kwa hivyo kutoka sasa mambo yetu sasa ndio tutaanza kuiweka katika orodha ya miezi inayokuja. Ya kwanza ni hali ya meza ya Bwana. Katika kanisa hili nimefunza mara kadhaa mambo ya meza ya Bwana, na wakati huu bado nitarudia. Kutoka Jumapili hiyo inayokuja nitarudia hayo mafundisho. Nataka tujiandae mioyo yetu, ni kwa sababu ya meza ya Bwana. Sikia ya kwamba kutoka hii Jumapili, wiki hii utachukua ya kutubu dhambi za aina yote, dhambi za aina yote, na kunyenyekea mbele zake Mungu na moyo wako na mawazo yako, na ili kabla tufike ile siku, hakika tutamega mkate wa Bwana tukiwa hatuna tashwishi katika mioyoni mwetu.